Tuombe.
Our precious and heavenly Father, we are so thankful this morning that you are going to speak to us individually and corporately. I ask the Holy Spirit to anoint us in a very special manner so that everyone individually and corporately may hear what you are speaking to us and bless us. Thank you that you are going to use us precisely in the name of Jesus. Amen.
Amen.
As I have said, our message is revival.
Kama nilivyotangulia kusema, ujumbe wetu ni UAMSHO.
And in the story that we have just read,
Katika habari hii ambayo tumekwisha kuisoma,
the prophet Ezekiel was commanded by God to prophesy to dry bones.
Nabii Ezekiel aliamriwa na Mungu kutabiri juu ya mifupa mikavu.
And that dry bones represents the nation of Israel.
Na ile mifupa mikavu ilikuwa inawakilisha taifa la Israel.
Because, you know, during those times, the kingdom of Israel and Judah were taken to exile.
Unafahamu katika kipindi hiki ufalme wa Israeli na huyu mfalme Yuda walikuwa wamechukuliwa utumwani.
And they were in the foreign country.
Na walikuwa wameenda katika nchi ya ugeni.
And God instructed Ezekiel to prophesy to the bones.
Na Mungu alimwamuru Ezekiel atabiri juu ya mifupa mikavu.
And those bones actually represented the political restoration of Israel and spiritual restoration also.
Mifupa hii mikavu na huu utabiri uliwakilisha urejesho wa kisiasa lakini pia hali ya kiroho kwa taifa la Israeli.
It also implies that sometimes we can be in that condition spiritually.
Inaonyesha pia hata sisi tunaweza tukawa katika hali ya namna hiyo kiroho.
That we can be dry, dry spiritually and needs revival.
Kwamba tunaweza tukawa ni wakavu kiroho, tunahitaji UAMSHO.
Actually, revival means making alive again those who have been alive before, but they are now in the state of being cold or dead.
UAMSHO kwa kifupi ungemaanisha ni kurejeshwa katika ule uhai au ule moto wa kwanza kutokana na hali ambayo si nzuri kwa wakati huo.
That it is restoration to life.
Kwamba ni urejesho wa uhai au uzima.
Anyway, every one of us have got his or her earlier days.
Kila mmoja wetu anazo zile siku zake za kwanza, siku za mwanzo.
The earlier days.
Siku za mwanzo au siku za kwanza.
When you were born again,
Wakati ulipozaliwa mara ya pili,
you need to reflect
unahitaji kukumbuka
the times when you were born again.
nyakati zile wakati unaokoka.
You need to re-examine your progress spiritually.
Unahitaji kujitathmini uendeleo wako au maendeleo yako kiroho.
In which state and condition you are now.
Uko katika kiwango gani na hali gani kwa sasa?
Do you need revival? Do you need to be brought back to life?
Je, unahitaji UAMSHO? Unahitaji kurejeshwa kama zile siku za kwanza?
That we need actually to come back to life.
Tunahitaji kurejea katika uhai au uzima.
And usually revival is essential when there are certain things that take place in our lives.
Mara zote UAMSHO unakuwa ni jambo la muhimu sana ikiwa kuna mambo hayatokei katika maisha yetu.
When do we need revival?
Ni wakati gani tunahitaji UAMSHO?
First, we need revival when we do not love as before, that we lack love.
Moja, tunahitaji UAMSHO kama hatuna kupendana, kama hatuna ule upendo kama ule upendo wa kwanza.
When we have lost our early love for Christ,
Kama tumepoteza upendo ule wa kwanza kwa Kristo.
and we became dry bones when we lack love for God.
Na tunakuwa mifupa mikavu kama tutakosa upendo wa kweli wa Mungu.
In the book of Revelation chapter 2 verse 4 through 5.
Kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5,
The Lord was speaking to the Ephesians church
Mungu alikuwa anazungumza na kanisa la Waefeso
that they have to recall their early times when they have received Christ.
kwamba wanatakiwa wazikumbuke zile siku za kwanza wakati wanampokea Kristo.
They have to recall the times that they were having love for Christ.
Wanatakiwa kurejea katika zile siku za kwanza wakiwa na upendo wa Kristo.
And the Lord said, you have lost your first love.
Na Mungu anasema umepoteza upendo wako wa kwanza.
And he said, you need to repent in order to restore your lost love.
Na anasema unahitaji kutubu ili urejeshe ule upendo wako wa mwanzo.
So we need to re-examine
Kwa hivyo tunahitaji kujitathmini
when we need revival.
ni wakati gani tunahitaji uamsho.
Secondly, when earthly interests have occupied our lives more than actually eternal things.
Tunahitaji uamsho kwa sababu ya pili pale ambapo mambo ya ulimwengu au mambo ya kimaisha yamekuwa kipaumbele kuliko mambo ya kiroho.
The love for the world is actually taking us.
Kwamba upendo wa ulimwengu au wa dunia unapotuchukua,
Then we need revival.
wakati huo ujue tunahitaji uamsho.
We need revival when we have got very little desire for prayers.
Tunahitaji uamsho kama hatuna shauku ya kuomba.
For example, we are having 21 days of prayer.
Kwa mfano, tunazo siku 21 za kuomba.
Each one of us was supposed to be praying.
Kila mmoja wetu alipaswa kuwa kwenye maombi.
Each one of us have to have that desire to encounter God through prayers.
Kila mmoja alipaswa kuwa na hiyo shauku ya kukutana na Mungu kupitia maombi.
So when you fail to pray,
Kwa hivyo ukishindwa kuomba,
we need to ask the Holy Spirit to intervene that situation.
tunahitaji kumuomba au kumsihi Roho Mtakatifu aingilie kati hali hiyo.
Prophet Ezekiel was called by God to prophesy to the dry bones.
Ezekiel aliitwa na Mungu kutabiri juu ya mifupa mikavu.
You need to prophesy to your condition.
Unahitaji kutoa utabiri kutokana na hali yako.
That condition that is dryness actually spiritually.
Hiyo hali yako ya ukavu, ukavu wa kiroho.
You need to ask the Holy Spirit to be poured upon you
Unahitaji kumsihi, kumuomba Roho Mtakatifu aje akumwagikie juu yako
so that you may be revived to life.
ili uamshwe uwe hai,
So that you may be conscious of yourself.
ili kwamba uwe ujitambue wewe mwenyewe.
We need revival when our Christianity is joyless and passionless.
Tunahitaji uamsho kama Ukristo wetu sio wa kufurahi na wa kuvumilia.
The Bible says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Biblia inasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini.
And if you are no longer rejoicing when you are a born-again Christian,
Na kama wewe haufurahi na unajiita ni umeokoka au umezaliwa mara ya pili,
then we need revival.
wakati huo ujue tunahitaji uamsho.
We need revival when we know the truth in our heads and that we are not practicing in our lives.
Tunahitaji uamsho ikiwa tunafahamu kweli lakini hatuitendei kazi maishani mwetu.
We have truth in our heads,
Tunayo kweli kichwani mwetu
but we are not practicing in our lives.
lakini hatuiishi na kuitendea kazi maishani.
Then we need revival.
Hivyo tunahitaji uamsho.
We need revival
Tunahitaji uamsho pia
when we make little effort to the lost souls.
kama tunafanya jitihada kidogo sana kwa zile roho zilizopotea.
When we have lost passion for the lost souls.
Kama tumekosa huruma au upendo kwa watu waliopotea.
We need to see when you are in revival, you see the lost people, the sinners as your task.
Ukiwa una uamsho unatakiwa kuwaona wenye dhambi au waliopotea kama jukumu la kwako.
But also we need revival when we do not tremble at the word of God.
Tunahitaji uamsho kama hatutetemeki tukilisikia neno la Mungu.
That the word of God is just as normal as anything in life.
Ikiwa utaona neno la Mungu ni kitu cha kawaida kawaida kabisa maishani mwako.
We need revival when Christian husbands and wives are not praying together.
Tunahitaji uamsho ikiwa wanaume na wanawake wa Kikristo au waume na wake wa Kikristo hawaombi pamoja.
They have got no unity at home.
Hawana umoja nyumbani.
When family unity is not there,
Kama umoja wa kifamilia haupo hapo,
you know there are families that are living together but without unity.
unafahamu ziko familia wanaishi pamoja lakini hawana umoja.
They are living together but they are not with unity.
Wanaishi pamoja lakini hawana umoja huo.
Then we need revival.
Hivyo tunahitaji uamsho.
We need revival when sin in the church are brushed under the carpet.
Tunahitaji uamsho ikiwa kanisani dhambi imejificha kwenye kapeti.
When sin has been brushed under the carpet.
Ikiwa dhambi imefichwa chini ya mazulia.
That there are people who are living in sin yet thinking that they are going to heaven.
Kwamba wako watu kanisani wanaishi katika dhambi na bado wanafikiria kwamba wanaelekea mbinguni.
When people are tolerating sins in their lives,
Ikiwa watu wanavumilia dhambi maishani mwao, wakati huo tunahitaji uamsho.
then we need revival. You know, there are people who are not conscious of themselves.
Unafahamu wako watu ambao hawajitambui hali zao.
They are living in sin,
Wanaishi dhambini, kuja kanisani,
but yet they are living in sin.
lakini bado wanaishi dhambini.
They will say, praise the Lord,
Watasema Bwana Yesu asifiwe,
but their lives does not reflect what they are speaking.
lakini maisha yao hayaakisi kile wanachokizungumza.
One day,
Siku moja
one guy said, praise the Lord, Pastor.
mtu mmoja akasema Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
I asked him, what kind of Lord are you praising?
Nikamuuliza ni aina gani ya Bwana unayemsifia au unayemtukuza?
I rejected what he was telling me.
Nilikikataa alichokuwa ananiambia.
Why?
Kwa nini?
Because of the lifestyle he was living in.
Kwa sababu ya aina ya maisha aliyokuwa akiishi.
We need revival
Tunahitaji uamsho
when the world has come into the church.
kama ulimwengu au dunia imeingia kanisani.
When we are practicing worldliness in the church, we need revival.
Kama tunafanya mambo ya kidunia ndani ya kanisa, tunahitaji uamsho.
And we need revival when people are not actually have lost God-fearing spirit.
Tunahitaji uamsho ikiwa watu wamepoteza hofu ya kumcha Mungu.
How are we going actually to receive revival?
Namna gani tunaweza kupokea uamsho?
How?
Kwa namna gani?
Every revival starts from the actually by inviting the Holy Spirit.
Kila uamsho unaanza kwa kumwalika au kumkaribisha Roho Mtakatifu.
God is the source of revival.
Mungu ndiye chanzo cha uamsho.
As we have just read in our scriptures,
Kama tulivyosoma katika mistari ya Biblia
that the Lord was speaking to his prophet Ezekiel,
kwamba Mungu alikuwa anazungumza na nabii Ezekiel
that nation of Israel was hopeless.
kwamba taifa la Israeli lilikuwa halina tumaini.
They were in the position of hopelessness.
Walikuwa katika nafasi ya kupoteza tumaini,
Just like actually dry bones.
ikifananishwa na mifupa mikavu.
And Ezekiel said, the hand of the Lord was upon me,
Na Ezekiel nabii anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
and he brought me out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of the valley, and was full of bones.
Anasema Bwana akanichukua akaniweka katikati ya uwanda uliokuwa umejaa mifupa mingi.
And bones reflect a lifelessness in the life of a human being, a living organism.
Na mifupa mikavu inaashiria sehemu isiyo na uhai katika viumbe hai au binadamu.
And he said, he led me back and forth among them, and I saw great many bones on the floor of the valley, bones that are very dry.
Anasema katika uwanda huo nikaona pakiwa na mifupa mingi, na mifupa ilikuwa ni mikavu sana.
And when he saw those dry bones,
Na alipoiona ile mifupa mikavu,
the Lord asked him,
Mungu akamuuliza,
Son of man, can these bones live?
je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi?
Today you might be in a condition that you feel hopelessness in your life.
Inawezekana leo uko katika hali ambayo huoni tumaini kabisa maishani mwako.
Today I have got the good news for you
Leo ninazo habari njema kwa ajili yako,
that allow the Holy Spirit to intervene in your situation and condition.
kwamba mruhusu Roho Mtakatifu aingilie kati mazingira yako na hali yako.
And when the Holy Spirit comes upon your life,
Na Roho Mtakatifu akija juu ya maisha yako,
the Holy Spirit can change your situation completely.
Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha hali yako jumla.
When you are desperate in a condition of hopelessness,
Ikiwa uko katika hali mbaya namna hiyo isiyo na tumaini,
there is good news for you
ziko habari njema kwa ajili yako
that this morning the Holy Spirit is here
kwamba asubuhi ya leo Roho Mtakatifu yupo hapa
to bring life to your condition and start.
kurejesha uhai katika hali yako ya kukosa tumaini.
Allow the Holy Spirit to come into your life.
Mruhusu Roho Mtakatifu aje maishani mwako.
Allow the Holy Spirit to intervene in your situation.
Mruhusu Roho Mtakatifu aingilie kati hali yako.
He will transform and change completing your situation.
Atakuhuisha na kukubadilisha kijumla kabisa.
And when Ezekiel was a son of man, can these bones live?
Na huyu nabii Ezekiel alipoulizwa, mwanadamu, je, mifupa hii mikavu yaweza kuishi?
Humanly speaking,
Kuzungumza kibinadamu,
that bones cannot come into life.
ile mifupa mikavu isingeweza kurejea katika uhai.
But Ezekiel simplifies the things there.
Lakini Ezekieli nabii alirahisisha majibu yake pale.
And he said, Lord, you know.
Akasema, Bwana wewe wajua, wewe pekee wajua.
You alone know. If these bones can live, it's you who knows.
Kama mifupa hii mikavu inaweza kuishi, wewe tu wajua.
Because humanly speaking, there is no life.
Kwa sababu kuzungumza kibinadamu hakuna uhai.
Humanly speaking, there is no hope.
Kwa sababu kuzungumza kibinadamu hakuna tumaini.
There might be somebody who has come to this session or this service today.
Inawezekana yuko mtu amekuja katika ibada hii sasa
He or she is in a condition
na yuko katika hali ambayo
that she or he is desperately in a condition that seems to be hopeless.
kwa kweli haina tumaini lolote.
But I want to tell you there is God in heaven
Lakini nataka nikueleze, yuko Mungu mbinguni
who is here today,
ambaye yuko hapa leo,
who can intervene in your situation and change your situation completely.
ambaye akiingilia kati katika hali yako atakubadilisha kabisa.
You need to allow him and invite him to your condition.
Unahitaji kumkaribisha na kumruhusu yeye katika hiyo hali yako.
You might be saying, my life is in hopelessness.
Unaweza ukasema maisha yangu hayana tumaini lolote.
You might say there is no hope in my life.
Unaweza kusema hakuna tumaini katika maisha yangu,
Just like those dry bones.
kama inavyoonekana hii mifupa mikavu.
But I want to encourage you.
Lakini nataka nikutie moyo
There is still hope in your life.
kwamba bado liko tumaini maishani mwako.
There is still hope in your life.
Bado liko tumaini maishani mwako.
You just allow the Holy Spirit to intervene in your situation.
Mruhusu tu Roho Mtakatifu aingilie kati katika maisha yako.
Then he said to me, prophesy to dry bones.
Na Bwana akamwambia, tabiri juu ya mifupa mikavu.
You need to prophesy. You need to become your own prophet.
Unahitaji kutoa unabii, unatakiwa kuwa nabii wa maisha yako mwenyewe.
You need to speak to your dry bones today.
Unahitaji kuzungumza na hiyo mifupa mikavu leo.
Speak to your dry bones.
Zungumza na mifupa yako mikavu.
Your dry bones can be financial, can be actually social, can be academically, or in any area that you are having dry bones.
Mifupa mikavu kwako inaweza katafsirika kama ni mgogoro au kukosa fedha, matatizo ya kijamii au matatizo yoyote ya kitaaluma.
Or you might be having a health problem.
Inawezekana ukawa na tatizo la kiafya
And the doctors might have said this disease is incurable.
na madaktari wamekuambia ugonjwa huo hautibiki.
You need to prophesy to your problem
Unahitaji kutoa unabii juu ya matatizo ya kwako,
and say to the dry bones,
na unazungumza na mifupa mikavu.
say to your dry bones
Sema na mifupa yako mikavu
that hear the word of the Lord.
kwamba lisikie neno la Bwana.
You dry bones,
Enyi mifupa mikavu,
God is going to bring life in you,
Mungu anakwenda kurejesha uhai kwenu
and you will come to life.
na mtakuja kuwa hai
Whatever situation you are in,
katika hali yoyote ambayo uko ndani yake.
I want to tell you there is hope.
Nataka nikueleze liko tumaini.
Whether you are in a stagnation,
Inawezekana katika mkwamo.
I want to tell you the Holy Spirit will give you breakthrough.
Nataka nikueleze Roho Mtakatifu atakupa mpenyo.
You might have confusion,
Inawezekana umepata mchanganyo
not knowing what to do,
bila kujua nini ufanye,
but the Holy Spirit will give you direction.
lakini Roho Mtakatifu atakuonyesha mwelekeo.
You might have been stuck in decision making,
Inawezekana ndio umekwama kwenye kufanya maamuzi,
but the Holy Spirit will direct you how to decide.
lakini Roho Mtakatifu atakuongoza namna gani uamue.
You might be in a situation you don't know how to choose well in life.
Inawezekana uko katika hali ambayo hujui uchague nini kwa ajili ya maisha yako.
I want to tell you the Holy Spirit is here to help you decide and choose well in life.
Nataka nikueleze Roho Mtakatifu yuko hapa kukuonyesha mwelekeo na njia katika maisha yako.
Ezekiel was instructed by God
Na Nabii Ezekiel alikuwa ameelekezwa na Mungu
that he need to prophesy to the dry bones.
kwamba alitakiwa kutoa unabii juu ya mifupa mikavu.
Prophecy is speaking the word of God to anybody or any situation.
Unabii ni kutoa neno la Mungu kwa hali au kwa tatizo.
Speak the word of God to your situation.
Zungumza neno la Mungu katika hali yako.
If you are sick today,
Kama unaumwa leo,
tell your sickness.
uambie huo ugonjwa, uambie huo udhaifu na utoe unabii juu yake.
Tell your sickness and prophesy to your sickness. Tell the sickness, hear the word of the Lord.
Uambie wewe udhaifu awe ugonjwa, lisikie neno la Bwana.
By his stripes I am healed.
Kwa kuchubuliwa kwake niliponywa.
By his stripes I am healed.
Kwa kuchubuliwa kwake niliponywa.
My Lord is my Jehovah Rapha.
Bwana Mungu wangu ni Yehova Rafa,
God is my personal physician.
kwamba Mungu ndiye aniponyaye.
Receive the healing in the mighty name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina kuu la Yesu.
Prophesy to the sickness.
Toa unabii juu ya huo ugonjwa.
Tell the sickness, hear the word of God.
Uambie ewe ugonjwa, sikia neno la Bwana.
You know, when Jesus met the fig tree,
Unafahamu Yesu alipokutana na ule mti mtini,
he wanted to have actually fruits from the fig tree.
alitaka kupata matunda katika ule mtini.
And the Bible said when he missed the fruit,
Biblia inasema Yesu alipokosa matunda,
he declared, he spoke to the fig tree.
alitangaza, akazungumza na ule mtini,
He said, you fig tree,
akasema, ewe mti,
from now and forever,
kuanzia sasa na milele
let no one have fruits on you.
hakuna atakayepata matunda kutoka kwako.
Tell your sickness to have fruitless in your life.
Uambie ugonjwa usiwe na matunda tena maishani mwako.
Tell your body you are healed in Jesus' name.
Iambie mifupa upokee uponyaji kwa jina la Yesu.
Speak to your whole body system.
Zungumza na mfumo mzima wa mwili wako.
Any system of your body that is not working up or functioning properly,
Kila mfumo katika mwili usiofanya kazi kisahihi,
prophesy to that system.
toa unabii juu ya mfumo huo.
If there is any organ in your body
Kama kuna kiungo chochote mwilini mwako
that is not functioning well,
ambacho hakifanyi kazi sawa sawa,
prophesy to that organ.
toa unabii juu ya hicho kiungo.
Tell that organ,
Ukiambie kiungo,
hear the word of the Lord.
lisikie neno la Bwana ewe kiungo.
I prophesy to you.
Ninatoa unabii juu yako.
You need to return to your original state.
Unahitaji kurejea katika ile hali yako ya kwanza.
You need to function properly
Unahitaji kufanya kazi kisawasawa
as you have been created and placed in my body.
kama ulivyoumbwa uwe katika mwili wangu.
Prophesy to your organs and organs of your body.
Toa unabii juu ya viungo na mfumo wa mwili wako.
It is time to speak to your body.
Ni wakati wa kuzungumza na mwili wako.
If there is anything that is not functioning well in your body,
Kama kuna kitu chochote ambacho hakiendi sawa katika mwili,
prophesy to that system.
toa unabii juu ya mfumo huo.
Say to that body,
Uambie mwili,
from now onwards,
kutokea sasa na milele
I declare healing upon you
ninatangaza uponyaji juu yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Prophesy to your problems.
Toa unabii juu ya matatizo yako.
Prophesy to a sickness.
Toa unabii juu ya udhaifu wako.
Prophesy to your environment.
Toa unabii juu ya mazingira yako.
Prophesy to your circumstances.
Toa unabii juu ya mazingira yako.
And I tell you, the Holy Spirit will intervene and change your.
Na ninakueleza Roho Mtakatifu ataingilia kati na kubadilisha kabisa.
When Ezekiel was instructed by the Lord to prophesy,
Wakati Nabii Ezekieli alipoelekezwa na Mungu kutoa unabii,
the bones were then raised to life in two stages.
ile mifupa ikarejeshwa katika uhai kwa hatua mbili.
First stage was a political restoration to the land, that the whole nation was returned to their original land.
Hatua ya kwanza ilikuwa ni urejesho wa kisiasa, kwamba taifa likarejeshwa katika ardhi yake ya awali.
From verse 7, so I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying, there was a noise, a rattling sound, and the bones come together, bone to bone. I looked, and tendons, flesh appeared on them, skin covered them, but there was no breath in it.
Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mifupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
That was political restoration.
Huo ulikuwa ni urejesho wa kisiasa,
That Israel was restored to her original land.
kwamba Israeli kama taifa wakarejeshwa katika ardhi yao ya asili.
But another stage is spiritual restoration to faith.
Lakini hatua nyingine ya pili ni urejesho wa kiroho.
Verse 9, 10.
Mstari wa 9 na wa 10.
Then he said to me, prophesy to the breath, prophesy, son of man, and said, this is what the sovereign Lord says, come from four winds of breath and breathe into this slain that they may live.
Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu hasema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, enyi pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
One of the symbols of the Holy Spirit is wind.
Moja ya ishara au alama ya Roho Mtakatifu ni upepo.
So the prophet was told that you need to ask winds from four corners to come.
Kwa hiyo Nabii Ezekieli alikuwa ameelekezwa na Mungu aite upepo kutoka pande nne za dunia.
You can, if you are having problems anywhere, you can ask whatever you need to be collected from every area of the world and to come to your place.
Kama una tatizo lolote katika maisha yako, unaweza kuomba connection yoyote kutoka pande zote nne za dunia.
You can say, winds, bring what I need.
Unaweza ukasema, upepo rejesha ninachokihitaji.
Bring back what I need.
Rejesha ninachokihitaji.
Whatever has been taken and stolen by the devil.
Chochote kilichochukuliwa na kuibiwa na shetani.
You say, wind of the Holy Spirit, bring back.
Unasema, ewe upepo wa Roho Mtakatifu, rejesha.
Bring from east, from west, from south,
Rejesha kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kutoka kwenye kona nne za dunia.
from four corners of the world. Bring back whatever has been taken from me illegally by the devil.
Rejesha chochote kilichotokea, kilichoibiwa na shetani.
Are you there?
Uko hapo.
You need to become your personal prophet.
Unahitaji kufanyika nabii wa maisha yako mwenyewe.
You know, sometimes there are people who are saying, "Prophet, please prophesy to me."
Unafahamu, unasikia watu huko wanasema, nabii, toa unabii juu yangu.
Today I'm saying you need to be your own prophet.
Leo nataka nikwambie unahitaji kuwa nabii wewe mwenyewe.
You need to prophesy yourself to your situation.
Unahitaji kutoa unabii juu ya hali yako mwenyewe.
You need to restore whatever has been taken illegally by the devil from your family, from your life.
Unahitaji kurejesha chochote kilichochukuliwa na shetani kinyume cha sheria, kurejea katika maisha yako, familia yako.
You need to call back.
Unahitaji kurudi nyuma.
You need to call back.
Unahitaji kuviita virudi.
Tell the wind to bring back whatever has been taken illegally from you.
Uambie upepo urejeshe chochote kimechukuliwa na kuibiwa na adui.
Might be one of your families have been taken to exile.
Inawezekana baadhi ya familia zenu zimechukuliwa kupelekwa utumwani.
They are in exile.
Ziko utumwani.
They can be children, they can be wife, they can be husband.
Inaweza kuwa ni watoto, inaweza kuwa ni mume, inaweza kuwa ni mke.
You need to call back.
Unahitaji kuviita virejee.
You need to prophesy. I need you, your child, your son, your daughter, your husband, your wife to come back from exile.
Unahitaji kutoa unabii na kuita, ewe mtoto wa kike, wa kiume, mume, mke, rejea kutoka utumwani.
Those who have been taken illegally to the exile
Wote waliochukuliwa kwenda utumwani kinyume na sheria,
and those who are in the custody of the devil,
na wale ambao wako katika miliki ya shetani,
those who are in the custody of the devil,
wale ambao wako mikononi au katika uwezo wa kishetani,
in the custody of the devil,
kwenye kifungo cha shetani,
they have to be released.
wanahitaji kuachiliwa.
You need to prophesy and say, "Come out of that.
Unaweza kutoa unabii ukasema, toka,
Come out.
toka huko,
Come out from exile.
ondoka huko utumwani,
Come out from that prison.
ondoka huko gerezani,
Come out in the name of Jesus.
ondoka kwa jina la Yesu, ondoka huko kwa jina la Yesu, utoke huko kwa jina la Yesu.
Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus." And the Holy Spirit will intervene in a very special manner.
Na Roho Mtakatifu ataingilia kati katika namna ya ajabu sana.
You need to prophesy to your situation.
Unahitaji kutoa unabii juu ya hali yako.